Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, of course, wanasema mguu wa kutoka ndio mguu wa faida zaidi, na siku zote wanakuambia mkata jembe si mkulima, lakini pia wanakuambia kwamba mwendo mwendo ndo pole na simba mwenda pole ndio hula nyama. Mimi bana niko Babati, hapa ni Manyara, home city home kabisa, nyumbani, kwa sababu mimi damu yangu hii imetoka hapa pa Manyara na hapa ni karibu kabisa na uwanja wa Kwaraa hapa Babati, lakini tuko kwenye bonge moja la saluni la kiinternational, saluni ya kisasa sana ambayo pia nimeshafanyiwa massage, najisikia vizuri sana. Hapa ni Amka Africa Barber Shop VIP ya kisasa. Viongozi wakubwa wa serikali wanakuja hapa, wabunge, mawaziri na watu mastaa kama ambavyo unatuona sisi tuko hapa pia. Bana, muda huu nimekuletea exclusive interview ambayo uliisubiria kwa muda mrefu sana na pengine ulikuwa unatamani sana kuifahamu, na leo hii hatimaye Mungu amenikutanisha na moja ya watu wa muhimu sana kwenye taifa hili la Tanzania, hasa kwa sababu kwenye ardhi hii tumeletewa kiumbe ambacho kinajua mpira na leo hii amekuwa gumzo kuliko wachezaji wengine wa kigeni, wazawa wa kigeni. Mwamba anatikisa mwenyewe. Nani huyu ambaye anatikisa kwa sasa kwenye soka la kandanda la Tanzania? Ni Zanzibar Finest, marashi ya kandanda, Faila Sufi, Feisal Salum, Mido ya boli, mwamba kwelikweli, ana assist 13 mpaka sasa, hakuna anayemfikia. Mbele yako unamtazama ni baba yake. Baba yake Feisal Salum ambaye ni kwake ni baba mdogo ambaye mara nyingi amekuwa akihusika kwenye harakati za mwanaye Feisal Salum. Kwa hiyo anafahamu namna ambavyo amemraise kutokea akiwa mdogo mpaka anafikia hatua ya kwenda kucheza mpira na malezi yote kwa ujumla wake. Tutakuja kufahamu vitu vingi sana kutoka kwake. Niko naye mzee wangu.
Kabisa. Vipi za kwako?
Heri.
Salama, kila kitu kiko poa, tunamshukuru Mungu.
Uko vizuri kabisa.
Tuko poa.
Bana mpendeza, mbona umevaa koti sweta kubwa sana? Ina maana kuna baridi hapa Babati?
Huku Babati baridi kali. Baridi kali, kwa hiyo nikaamua kuingia shopping kidogo na kupata sweta.
Ndio.
Yeah.
Ili uweze kwa lao
Unajua ukienda sehemu unaendana na weather ya sehemu.
kabisa.
Ukienda sehemu ya joto unatakiwa unavaa vitu vya simple. Ukienda sehemu ya baridi weather imechange, unaweka vitu vizito.
Mambo mazuri
Tunamshukuru Mungu, mambo shega kama inaonekana.
kabisa. By the way, hiyo tutakuja baadaye kidogo. Kwa kupata wewe pia ni jambo zito sana kwa sababu nikiwa Morocco pale wakati Simba anacheza fainali yake ya kwanza dhidi ya RS Berkane pale katika dimba la Stade Municipal Berkane, tuliwasiliana lakini hatukupata nafasi pia ya kuonana na kupiga story. Leo Mungu amesaidia tunaonana hapa. Watu wataka kufahamu majina yako kamili.
Mimi naitwa Ali Juma Ali.
Ali Juma Ali almaarufu
Majina yangu matatu. Wana vijana wa mjini wananiita Baba Fei.
Baba Fei.
Kijana ndo ananifanya ananitambulisha.
Kijana anafanya uishi mjini.
Ananifanya niishi mjini na nafahamiana na watu wengi, niwe open. Kwa sababu ni star, watu wengi wananifahamu kweli.
Okay.
Niwe muwazi.
Sawa sawa. Umesema Baba Fei na ndio jina ambalo linatambulika zaidi. Ukiliondoa la Ali, Fei linaondoka mjini. Kwa Feisal Salum mna DNA gani?
Kuhusu deal.
DNA kwa maana kwamba mna share nini?
Okay. Okay. Fei kiukweli tunashare mambo mengi tu.
Na kama kifamilia Feisal ni mwanao,
Yeah, ndio ni mwanangu.
wewe ni baba mdogo wake.
Ni baba mdogo kwa sababu niko na mama yake, ni mwanangu.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, tunataka kufahamu kidogo kuhusiana na Feisal Salum. Unajua nilikaa na mtu leo nikamwambia kwa namna ambavyo Feisal amepata ustaa akiwa na umri mdogo, leo hii anagombaniwa na vilabu vingi sana, lakini ukiangalia namna ambavyo ana perform hajawahi kushuka kiwango, yani always yeye anaendelea kuji upgrade na mambo kama hayo. Ingekuwa ni mchezaji mwingine pengine angeshapotea kwenye uso wa dunia kutokana na mafanikio aliyopata kwa haraka zaidi. Makuzi ya Feisal yalikuwaje tangu anakuwa mdogo mpaka anafikia level hii?
Feisal ni mtoto ambaye ni msikivu, anamsikiliza mzee wake na sio mkorofi. Ni mtoto ambaye anamsikiliza mama yake sana na hana ukorofi toka yuko mdogo. Ila alijikita sana kwenye mambo ya football, kwenye mambo ya mpira, alidili sana. Alikuwa mkorofi mkorofi shule hivi, lakini alisoma vizuri, amefika stage nzuri ya kusoma na baadaye akaamua kujikita sana kwenye mpira.
Kwa tangu akiwa mdogo alikuwa anapenda mpira sana.
Ya sana toka mdogo.
Na shule alikuwa hazingatii zaidi kuliko mpira.
Alikuwa anaenda, lakini mpira aliingiza katika 99%, shule akaingiza kwenye asilimia tuseme 75.
Na maendeleo yake ya shule yalikuwaje?
Alikuwa anaendelea vizuri, hakuwa yuko mtu wa mwisho, alikuwa anaenda kwenye mtu wa 7 wa 8, hakuwa chini sana.
Na level yake ya elimu ya Feisal Salum aliishia level gani?
Alifikisha form kwenye darasa la 11. Sorry 12.
Kwa maana form 4 hiyo.
Yeah.
Oh, yeah.
Yes.
Na Feisal Salum mpira hasa kabla ya kuonekana, mpira wake alianzia wapi, na ninyi kama wazazi mlimpa nafasi ya kutamani zaidi kucheza mpira ama mlimwambia kwanza masuala ya elimu?
Unajua mtoto, kila mtoto mtoto akiwa mdogo unaanza kumuona nini fani yake, nini anapenda. Akiwa mdogo tu unajua. Kwa hiyo yeye akiwa toka mdogo alipenda sana mpira. Kwa hiyo alikuwa anapenda mpira, lakini alikuwa anaenda madrasa, anaenda shule. Kwa hiyo vitu vyote alikuwa anaenda. Wakati mtoto akiwa yuko kwa wazee, mtoto anakuwa under control kwa wazee. Kwa hiyo hana ujanja wa kusema anakataa total. Si unamtisha, unaweza kumtisha kwamba leo usirudi hapa. Kama mzee. Kwa hiyo unamtisha, anaendelea huku na huku. Kwa hiyo alikuwa ni msikivu na zaidi alikuwa amejikita kwenye mpira, na ndo Mungu akamjalia akaweza kufanikiwa, kwa sababu alikuwa amedeal sana upande huu.
Na katika malezi yake Feisal Salum, kwa 100% nani aliyekuwa akihusika kuhakikisha anafuatilia nyendo zake?
Mama, unajua nikupe siri moja katika maisha. Watoto wa kiume mara nyingi wanakuwa kwa karibu na mama zao. Huo ndio ukweli. Watoto wa kiume wanakuwa karibu na mama zao. Watoto wa kike wanakuwa wako close na baba. Lakini watoto wa kike wa kiume wanakuwa karibu na mama zao kwa sababu wanamkuta muda mwingi mama ndo anashughulikia mambo yao toka akiwa wadogo mpaka wanakuwa. Kila kitu anashughulika mama. Baba anakuwa ni mtu wa speed wa huku na huku kuhangaika maisha. Lakini mara nyingi mtoto wa kiume anakuwa karibu na mama.
Ndio.
Kwa hiyo mambo yake mengi, maendeleo mengi, usikivu, kila kitu mama yake yuko karibu naye sana.
Na kuna ups and down nyingi sana kwenye maisha Feisal Salum. Tunajua inawezekana katika maisha aliyotoka Feisal Salum ndio leo pengine funzo ambayo tunapata kwake kutokana na hali ya kimaisha, kwa sababu watu wengi wanakuambia mtoto ambaye ame be raised, kwa maana amekuzwa katika maisha ya kitajiri, mara nyingi huwa anashindwa ku maintain pia hiki ambacho tunaona kwa Feisal Salum. Uchumi na maisha ya Feisal huko kwenye familia ilikuwaje mpaka kufikia leo tunamwona Feisal akiwa kwenye level hii?
Uchumi wa maisha ni kuwa tulikuwa tunahangaika kwenda, mimi na fight upande wangu na mama yake ni mwajiriwa wa government, kwa hiyo anafanya kazi. Kwa hiyo maisha si yalikuwa sio mabaya sana ya kuwa mtu huwezi kupata hata riski, chakula kinapatikana. Ile alikuwa ni maisha ya binadamu ya kawaida ambayo unapata riski yako ya chakula. Sio yale maisha kukaa unalala na njaa na nini, lakini ni maisha ya kawaida, hali ya kawaida ya kibinadamu, ya kama wanavyoishi watu.
Sawa sawa.
Yeah.
Na alianza kuonekana pia kwenye vilabu vya pale pale Unguja. JKU ni moja pia ya timu ambazo amecheza, lakini baadaye alivuka maji kwa maana alienda Singida United kipindi hicho. Singida ilienda msimu wa kwanza wa pili wakashuka moja kwa moja chini ya Mwigulu Nchemba, lakini baadaye tukamwona Feisal Young Africans. Ilikuwaje katika dili la Feisal kutoka pale Zanzibar kuvuka maji akaenda Singida moja kwa moja? Ninyi kama familia mlipokeaje kwanza hiyo?
Unajua nikwambie kitu. Baada ya kutoka pale kwenda Singida, wao Singida aliweza Singida na Yanga kwa ufupi kwa close.
Tangu zamani
Singida na Yanga ni familia. Hiyo haitaki tochi, inaeleweka. Singida na Yanga ni familia. Kwa hiyo mchezaji akiwa anaenda Singida kuhamia Yanga ni mara moja.
haitaki tochi.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni njia ya kupita, lakini alikuwa anakuja huko kwa Yanga. Kwa hiyo ilikuwa ni swala, si swala la kushangaa.
Nyinyi mko mnafahamu hilo?
Mama yake alikuwa anafahamu zaidi kuliko mimi. Yeah, mama yake alikuwa anafahamu zaidi kuliko mimi. Na ndio maana nikakwambia watoto wa kiume mara nyingi wanakuwa karibu na mama zao.
Kwamba siri zao kwa mama sana.
Yeah, sana.
Kwa mama alikuwa anajua huyu kijana anapita pale, baadaye ataenda Yanga.
Yeah. Yeah, of course.
Na akaenda Yanga, ndo jina la Feisal likaanza kuimbwa zaidi.
Ni sawa.
Sawa sawa. Na akafanya vizuri katika kipindi chake baadaye kwenye timu ya taifa Zanzibar Heroes for the first time, na mshuhudia mwaka 2017 kwenye michuano ya CECAFA Challenge Cup iliyofanyika Moi Kasarani na Machakos pale Nairobi. Zanzibar Heroes walikuwa nafasi ya pili, Harambee Stars wakichukua ule ubingwa. Tanzania walifungwa na Zanzibar Heroes mara kwa mara. Feisal nyota yake inang'aa, Abdulaziz Makame Bui nyota yake inang'aa sana. Hapo Feisal sasa tayari ameanza kupata mwendelezo na kuanza kushika moto. Matarajio yenu ninyi kama wazazi, mlikuwa mnatamani kumuona Feisal kwenye kipindi kile cha umri ule aende labda pengine nje au aendelee kumaintain hapa hapa?
Kikawaida unajua mipango yote anapanga Mungu.
Unaweza kumwombea mtu aende nje, lakini inafika stage, kuna kila siku yake mtu ambaye imefika ndio Mungu amepanga ndio atafanikiwa. Ni sasa na wewe una plan, bwana mimi nataka kuoa, lakini utakutana na wachumba wengi, lakini Mungu ambaye amekupangia ndio atakuwa mke wako. Kwa hiyo unaweza ukaplan umwombee dua aende hivi, lakini kama siku yake haijafikia atabakia kuwa hapa hapa. Lakini the end of the day kama Mungu amepanga riziki yake kwenda nje, siku yote ataenda. Mimi naamini hilo itatokea, iko siku ataenda nje ya nchi kama Mungu amemwandikia.
Lakini kwa level alionayo kwenda nje ya nchi ilikuwa ni muda mwafaka, sio?
Of course.
Ila kuna vitu ambavyo pengine vinakwamisha aidha kwa upande wa familia pia mnatamani kumuona kijana,
Hakuna mtu aliokuwa hataki mafanikio. Hakuna mtu aliokuwa hataki mafanikio na maendeleo na kuimprove kwa maisha. Hakuna mtu aliokuwa hataki maendeleo isipokuwa ni mipango tu.
ama pesa zinazopatikana pengine zinamtosheleza na atmosphere ya nchi hii.
Kifupi hakuna mtu aliokuwa anatosheka na pesa. Binadamu yote. Unaweza kuwa ni mtu una hela lakini still kila siku unataka income yako iwe inaingia. Kwa hiyo hakuna mtu anatosheka na pesa.
Mimi nataka kidogo maisha ya Feisal wakati akiwa Zanzibar, baadaye akaenda Singida, akaenda Yanga, yalibadilishaje pia maisha hasa kwa jamii yake, kwa sababu wanasema siku zote mtu anapokuwa ana upgrade, anasogea kwenye level fulani ya maisha, pia nyuma anakuwa na watu wengi sana ambao wanahitaji msaada wake. Kwa Feisal Salum ilikuwaje?
Unajua maisha yako vipi? Kutokana na kile unachokipata ina maana uende na maisha yako yanapoenda. Wanasema watu wa mjini usifeki maisha. Sasa kutokana na income yako unayopata ina maana uende nayo ile ile. Income yako ikiwa ndogo, ukilazimisha kuishi maisha ya high life, utakuwa utaharibu. Unatakiwa uende kutokana na level yako ya maisha na income yako ambayo unaipata. Kwa hiyo kama unapata 1.5 million, ina maana kuna familia yako na kuangalia nyuma. Unajiangalia, kuna budget ya matumizi yako wewe binafsi, kuna matumizi ya familia, kuna mama, kuna wadogo zako, kuna baba yako, kuna ndugu zako wengine, kuna shangazi, kuna wote, almost kila mtu anakuangalia. Na mara nyingi mchezaji ukishakuwa katika timu hizi kubwa, hata kama unapata hela ndogo, watu familia hazielewi. Ukicheza klabu hizi kubwa, ukicheza kama Simba, ukicheza Yanga, ukicheza Azam, ukimwambia mtu una hela akuelewi, kwa sababu anajua wewe ni mchezaji na unalipwa na mshahara. Kwa hiyo of course kila mtu atakuangalia na kila mtu atakuja na matatizo yake, atakuwa anakuambia.
Okay, fine. Sijataka sana kuzungumza hili lakini kama familia mi nafahamu kuna wakati pia familia zetu zinakuwa zina push zaidi pia watoto kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Unaweza ukawa labda umesoma sana, una degree lakini mama anakuona kila siku ukiamka unaenda kucheza kamari au kila ukiamka labda unaenda kuendesha bodaboda, yani hauna kazi rasmi. Kuna ugumu wowote labda ambao Feisal alishawahi kupitia, ninyi kama wazazi mkaona this is too much?
Kwenye mambo ya ugumu haijai kumtokezea ikawa too much, no. Hiyo haijai kumtokezea.
Yani akiwa kwenye mpira sasa, sio kama kwenye familia.
Okay. Katika maisha ya mpira, unajua katika maisha ya mpira changamoto huwezi kukosa. Hiyo sehemu yote ambayo unakuwepo unakuwa una changamoto huwezi kukosa. Lakini kikawaida mtu hawezi kuongelea. Unajua mzee, kila unapokuwa mzee na mtoto wake, unaambiwa mtoto huwezi kukua kwa mzee. Kwa hiyo kuna changamoto unazokuwa unazipata ukimwambia mzee kila wakati unamtia pressure, unaweza ukamwangusha. Kwa hiyo kuna mambo mengine kama mwanamume unaweka kwenye kifua. Lakini changamoto hazikosi binadamu kwa katika maisha. Yeah.
Na nakumbuka wewe ni mmoja wa watu uliopambana na Feisal, na katika maisha pia mara nyingi unatamani kuona anafika mbali. Moja ya vitu ambavyo watu wengi walizua gumzo pia na watu wengi waliweza kuzungumza kwa ukubwa wake ni kuhusiana na Feisal Salum, namna ambavyo movement yake kutoka Yanga kaenda Azam. Ni kwamba hakuondoka Yanga vizuri kutokana na aina ya maisha aliyokuwa anayapitia, kwa maana malipo na vitu kama hivyo, kwa sababu vitu vilienda mitandaoni, vilienda viral kwamba jamaa analipwa pesa kiasi fulani, watu walidisclose hadi aina ya mshahara ambao anaupata na vitu kama hivyo. Ile hali kama familia mlipush vipi Feisal kwenda Azam?
Unajua nikwambie kitu. Kuna vitu vikifikia stage ukimkuta muhusika amekataa, unajua amekuwa ameshindwa. Ni sawa sana kama familia, mke na mume. Ikifika the end of the day mwanamke akisema mimi sitaki, unamuuliza kwa nini hutaki, anakuambia mimi nimeamua tu. Basi ujue kuna kitu amechoka. Au kama kuna stage mwanamume anamwambia mwanamke wake, mke wake mimi sikutaki, Mwanamke anaweza kwa nini mume wangu unitaki? Anambia mimi sasa hivi basi nimechoka. Ina maana kuna kitu kimemchosha. Kwa hiyo anahisi hata hatuwezi kuishi tena sasa hivi. Tufikie hatima hapa. Kwa hiyo naye kuna mambo of course aliweza kumtokezea, na sidhani kama anaweza kuniambia mie yote. Kuna mambo mengine atabakia nayo kama mtoto wa kiume, lakini ilifika stage akaona hapa kwa mimi basi ni stop, nimeishia hapa. Kwa hiyo huo ndio ukweli.
Kwa hiyo hapo hajakushirikisha zaidi, alimshirikisha mama kama kawaida yake.
Kikawaida mpaka anafika stage anaamua amegoma.
Ame give up, yes.
Kwa hiyo kama amegoma ina maana alishaamua. Sisi hatuweza kujua, sisi tuliona tu mtu hata kutuambia kitu, aliamua kiume mwenyewe. Baada ya kuwa amefikia stage ile, ikabidi sisi kama wazee tukaamua na mimi nimsupport kama father. Mimi upande wangu nikawa niko naye together, sio?
Yeah.
Na ndio hata first time, first case yake ya mwanzo ile ikabidi na mimi nikajoin naye.
Ndio.
Nikaenda naye nikampa company, lazima nimsupport.
Yes.
Si kijana wangu bwana, lazima nimsupport. Na nikamsupport.
Ndio.
Then mambo yaliendelea tena, akaendelea mawakili na nini na nini na nini. Baadaye mambo akaisha, akaingia President Dr. Samia Suluhu akazungumza haya mambo naomba yaishe.
Yeah.
Na president kikawaida anapokuwa anaongelea ile anakuwa yeye hawezi kuomba, anakuwa ile ni amri. Kwa hiyo nahisi alipoliongelea lile lilifanywa kazi na kaisha.
Yakaisha.
Yeah.
Sawa sawa. Yalivyoisha sasa, amani ikatawala. Kuna mingi sana Feisal Salum alitabiriwa na mashabiki wa mpira. Hizi timu kubwa mbili, unapokuwa umeondoka sehemu umewachia kovu kutokana na ubora ulionao, sababu aliondoka akiwa kwenye ile peak performance yake na alikuwa akibeba sana ile club Young Africans. Kuna wakati unaona Stephane Aziz Ki anachezi kabisa dakika 70 labda 80, Feisal anazima zote, lakini anatoka pale watu wakaanza kunena. Wanasema siku zote mchezaji ukishindwa kuhandle ile pressure ya mashabiki wanaoleta hasa kwa hizi timu kubwa, wanapotea kabisa kwenye ulimwengu wa soka, kwa sababu tumeshashuhudia watu wengi sana. Mlikuwaje karibu na Feisal katika kipindi hiki ambako sasa ameondoka pale ameenda Azam, na wakati kwa Azam anatakiwa kulinda kipaji chake na kulinda kiwango chake?
Sisi tulijaribu kumsupport na kuweza kumpa hamasa na tukamwambia jitahidi, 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 kwa sababu ilikuwa ni changamoto, kwa sababu alikuwa anaingia kwenye ground, kwenye beach akiwa anagusa mpira wanamzomea, sio mashabiki. Lakini kwa sababu yeye hakudeal na mambo ya mashabiki, alifocus mpira na kuangalia mengine, hakupanic kuangalia nini washabiki wanafanya. Kwa hiyo yeye akawin, na sisi tukamwambia bwana, cheza mpira, cheza mpira, fanya mazoezi kwa wakati, utarecover. Na akarecover.
Nadhani ilikuwa ni just ni individual maturity, yani yeye mwenyewe ukomavu wake, au ndo katika makuzi namna ambavyo alilelewa kwamba ni kuwa mtu wa endurance, kwa maana uvumilivu popote pale ambapo unakutana na changamoto yoyote.
Yeah, kwanza nataka nikwambie kitu kimoja, Feisal sio muongeaji. Feisal ni mtu mmoja mkimya sana, na watu wengi hawamfahamu Feisal. Feisal kuna baadhi ya watu wanasema jeuri, lakini Feisal sio jeuri. Yani ndio jinsi alivyo, si muongeaji, si mtu wa maneno, yeye mtu wa mkimya. Na ndio mtu mkimya anapokuwa haongei watu wanasema jeuri, lakini hana jeuri, yuko polite kabisa. Yeah.
Na msimu wake wa kwanza ndani ya Azam FC ana make headline, anakimbia, anataka kuchukua kiatu cha ufungaji bora, anakimbizana na Stephane Aziz Ki. Aziz Ki anafunga goli zake 20 plus goals, yeye anapiga goli zake 19 na assist za kutosha. Nakumbuka mechi ya mwisho Azam anacheza na Geita Gold kule Nyankumbu, alafu Azam anacheza na Pamba katika uwanja huo. Walikuwa wanacheza, I think I don't remember, walikuwa wanacheza Chamazi pale. Azizi anafunga goli mfululizo, yeye kule anafunga goli moja linashindwa kutosha. Azizi anaenda kuchukua tuzo ya kuwa mfungaji bora na kiatu. Lakini Feisal anachukua tuzo ya kuwa mchezaji bora walikuwa wa Azam Sports Federation Cup. Ile ilizungumza nini kwenye karia yake na ninyi kama wazazi?
Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi naamini Feisal alikuwa anakuwa mfungaji bora.
Ulikuwa unaamini hivyo?
Kwa sababu hii mechi ya mwisho ambayo ilichezwa, waliocheza hawa, ilikuwa kuna, mimi nitasema mipango tu.
Yanga. Na alikuwa anacheza na Prison.
Ilikuwa kuna mipango tu, lakini mimi naamini Fei alikuwa na win.
Mipango gani mzee wangu?
Nahisi kuna sijui, lakini kwa sababu gani sijui niseme, lakini goli tatu zile tumeona sisi tunacheza mpira na sisi bwana tunaona, sisi tunajua yani kuna vitu vikifanyika tunajua, sio wenyewe watoto wa mjini, tunaelewa kila kitu.
Kwamba Azizi afunge sana au?
Kwa hiyo tulijua nini kinaendelea. Alimradi Feisal aonekane yuko down, lakini Feisal hawezi kuwa down.
Ndio.
Kiwango chake kiko pale pale. Atakuwa yuko juu tu.
Akakaza na msimu huu mpaka sasa hivi tunavyozungumza Feisal Salum ana assist 13, yuko pale top, hakuna mtu anayemsogelea. Ameendelea kumaintain pale, inaongea kwamba Feisal ni top player kwa sasa, sio domestic player, hadi maforeigner hamna anayemfikia kwa ubora.
Yeah, ni kweli.
Na hii inaendelea kudhihirisha kwamba Feisal Salum ni mchezaji wa kiwango kingine na ni mchezaji ambaye anapaswa kuigwa.
Ndio. Ni kweli.
Anapaswa kuigwa kwa lipi?
Mimi nikwambie kitu kimoja. Kwa wachezaji wa Azam Fe yuko vizuri. Na ndio maana mpaka sasa hivi unasikia kuna tetesi nyingi zinaongelewa huku na kule. Of course ana kiwango cha juu.
Yeah.
Mara umesikia anaenda sijui wapi FAR Rabat, sijui anaenda Kaizer Chiefs, sijui anaenda Simba, anaenda Yanga.
Mara Kaizer Chiefs, anaenda Yanga.
Yaani unaona bala kutokana na kiwango chake bora. Umemsikia mchezaji mwingine wa Tanzania ambaye hizi timu mbili wameanza kumzungumzia, yuko mwingine zaidi ya Fe.
Hakuna.
Kwa hiyo of course Fe iko juu.
Sio tu hata wa kigeni, yani Feisal ana
Kiwango chake kiko juu. Kwa hiyo Feisal, ina maana Feisal iko performance yake iko juu.
iko juu sana.
Yeah.
Moja kauli ambazo nilizibold mimi kwenye makaratasi yangu ni kwamba Feisal Salum alizungumza kwamba yeye binafsi hawezi kurudi Yanga mpaka engineer aondoke. Lakini pia aliongea maneno mazito anapitia kimaisha. Lakini leo hii anahusishwa zaidi na Young Africans. Tena unaambiwa kwenye tetesi kila kukicha, Yanga ameweka dau kiasi fulani, Yanga ameweka pesa kiasi fulani, Yanga ameweka pesa kiasi fulani. Ninyi kama wazazi mna admit nini hasa katika hili? Kwa sababu ninyi ndio watu mlioshika pia maisha yake, kwa sababu yeye sawa ni mchezaji wa mpira, ana maamuzi yake, lakini ninyi kama wazazi mnasemaje?
Mimi upande wangu, ushauri wangu mimi kama mimi, Feisal si ameshacheza Yanga?
Amecheza ndio.
Ameshacheza na Azam.
Amecheza na Azam.
Kama Azam atakuwa wamemalizana, wamekubaliana na timu nyingine yote itakuwa wamekubali. Mimi ushauri wangu, na kama atakubaliana na Azam kwa sababu ni mchezaji wao. Kama Azam wamembariki, wamempa baraka zote, wanamruhusu kutoka. Afadhali aende upande wa Simba, angalie maisha mengine, kwa sababu kule Yanga si ameshapitia. Kwa nini arudie tena kule? Na ameshapita, ameshajua life ya pale. Azam nao ndio anacheza mpaka leo, ni mchezaji wao. Kwa hiyo sasa hivi iko haja kuangalia upande wa Simba. Iko haja kuangalia upande wa Simba.
K tulia, wajua K Mzwanda tunafaa vitu vizito hapa. Usivuruge. Unaona K bwana? Jana alifanyaje kule?
K ndio mle. K vituko.
Vitoko.
Vituko amesha.
Ametutoa kwenye budi. Sasa umesema yeye ameshacheza Yanga kwa mafanikio sana. Ameshacheza Azam. Hakuna kipi ambacho pengine tunakifahamu kwa kwake. Unataka zaidi aende akacheze Simba. Kwa nini unataka aende Simba na sio Yanga?
Sasa kule si ameshaanza, si amecheza?
Lakini si ndo ofa zinaenda.
Kwa nini arejee? Kwa nini arejee tena? Kwani hiyo ofa ambayo ametoa si timu nyingine inaweza kutoa? Kama FAR Rabat inaweza kutoa hiyo ofa, Kaizer Chiefs anaweza kutoa hiyo ofa. Hata Berkane wakiamua anaweza kutoa hiyo ofa, hata Simba anaweza kutoa hiyo ofa. Kwa hiyo hata choice, lakini sio kurudi kule ambako alitokea mwanzo. Anarudi kufanya nini?
Ni kwamba kama babake wewe Feisal kurudi kule alikotokea, unadhani kwamba ni kwa sababu labda alishacheza, alishafanya kila kitu, ama ni kwamba kutokana na mazingira aliyopitia huko nyuma,
Haya mazingira ambayo aliyopitia mimi sitaki kuyazungumzia. Sitaki kuyazungumzia kabisa.
au ni mapito tu kwenye maisha?
Mimi sitaki kuyazungumzia kwa sababu yanamtokea kila mtu. Ni kawaida hiyo. Hata wewe mke wako akiwa ameamua amekukataa, amekwambia mimi sitaki kuishi na wewe tena, akiwa ameondoka utamsema kwa ubaya. Ndio bado unamhitaji.
Mimi mke wangu siwezi kumsema kwa mtu.
Ushaelewa? Kwa hiyo ni kawaida ile, mtu ambaye unamhitaji bado na akaamua kuondoka na bado unamhitaji, utamuongelea tu mabaya. Ushaelewa? Utamuongelea tu mabaya. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo haya nyuma mimi sitaki kuongelea ambayo kuna nini na nini, sizungumzii sana huko.
Lakini concern yako ni kwamba tu Feisal asirudi kule kwa sababu tayari ashacheza, ila sio mapito aliyopitia, sababu ile ni funzo pia.
Of course. Sio masuala yale mapito ayaache, kama amepita ndio amepita.
Wanasema yes, of course, wanasema pia kwenye maisha lazima atokee mtu mmoja kama daraja la wengine.
Angalie maisha mengine.
Kwa maana leo inawezekana Feisal Salum alirevealed namna ambavyo labda life ya wazawa ilikuwa, kwa maana hawalipwi kama ambavyo wanalipwa wageni. Leo hii watu wanalipwa kwa sababu inawezekana yeye alitumika kama daraja mara baada ya kukaza katika eneo hilo. Kwa hiyo lazima tumpe maua yake kwa kile ambacho alikifanya. Of course inawezekana kwamba watu wengi walikuwa hawapati pesa vizuri. Sasa watu wanalipwa kwa sababu hata yeye alifungua njia na vilabu vinaingiwa na hofu kwamba okay, tukifanya tu hivi hata mtoto kijana ataondoka na ataenda sehemu nyingine, aende sehemu nyingine, asiende Yanga. Sasa pengine hizi ofa bana zinafanywa kimya kimya, na mimi mara nyingi huwa najua wanaohusishwa zaidi ni familia, lakini pia anahusishwa mama, unahusishwa wewe.
Babu Ali, mara nyingi sana wewe ni mtu wa karibu wa Feisal Salum. Hizi ofa ambazo zinazungumzwa mitandaoni na hizi tetesi ambazo zinazungumzwa mitandaoni, bila shaka unazifuatilia.
Mimi naona
Hizi zinazozungumzwa zinauhalisia ama kuna namna ambavyo watu wanatengeneza credit nani content tu wapate pesa?
mimi nahisi labda ni contact, kwa sababu kama zingekuwa zinauhalisia ingekuwa mambo yameshamalizika. Lakini hata hivyo ukiacha hayo, kuna kitu kimoja unajua bwana, Feisal bado ni mchezaji wa Azam Football Club.
Ana mwaka mmoja.
Sawa. Sasa sidhani kama kuna kitu kitafanyika chochote bila wale Azam wao kuridhika au kutokuelewana. Kwa hiyo hata ikifika stage imefikia hivyo na 1 2 3, Azam nao watahusika kumaliza hilo swala, kwa sababu lazima nao watoe baraka zote. Ushafahamu eh?
Yeah. Nimemsikia afisa habari wa Azam anasema kama mchezaji bana ametamani kwenda kucheza sehemu nyingine kutokana labda na kuendelea kuboresha status yake na future yake, wao wako tayari kukaribisha mazungumzo mezani kutokana na mkataba ambao waliwekeana. Lakini pia kama mchezaji amedumu katika kikosi chao na amewafanyia mambo mazuri, huwa hawambani pia mchezaji kuondoka. Mara nyingi huwa pia wanamruhusu kwenda free kama ambavyo walifanya kwa Salum Bakar Salum Sure Boy. Feisal Salum amewafanyia Azam mazuri. Let be honest, hata kama Azam hawajafanya vizuri kimataifa, lakini aliyowapeleka CAF Champions League ni Feisal Salum sana. Unadhani Simba akiwa anamtaka Feisal Salum pale watamwekea vipengele vigumu kwenye mkataba kwamba bwana tunataka mzigo kiasi fulani ili aondoke? Unadhani kuna vikwazo vya namna hiyo?
Sidhani kama kuna vikwazo, kwa sababu mimi naamini hata wewe Feisal mwenyewe hajai kuenda kuwafuata Azam kuambia kama mimi kuna 1 2 3. Hakuna hicho kitu hajafanya. Na ingekuwa ameenda kuambia ungeweza kusikia. Lakini kwa sababu Feisal si anajua sheria na anajua yeye yuko vipi na anajua contract yake iko vipi. Kwa hiyo kama anajua contract yake iko vipi, ina maana anafanya kazi yake. Na hawezi kufanya kitu ndani ya contract ya mtu. Ukiwa na mkataba wa mtu huwezi kufanya mambo ya ajabu ukakiunga ule mkataba. Kwa hiyo mimi naamini the end of the day tusubiri hii ligi imalize NBC kwanza. Sasa hivi tukimaliza ligi ya NBC nafikiri tunaweza kujua chochote kinachoendelea, lakini wakati bado ligi inaendelea sasa hivi ni uongo.
Ni rumors.
Tutakuwa hatujaekana. Ngoja.
Lakini hizi timu zinamfuata ni kweli?
Of course yule mchezaji mzuri, yule mchezaji mzuri hawezi kukosa kufuatwa na mtu yote.
Lakini kama kumfuata wanamfuata.
Kila mtu anahitaji huduma ya Feisal. Sio timu hizi tu, timu nyingi tu.
Timu zipi zingine?
Timu nyingi tu. Si nilikwambia hapa kuna Kaizer Chiefs, kuna Faraba.
Juzi nilimuona Nabi hapa.
Of course hata mimi nilimuona.
Alikuja kukamilisha deal ama?
Siwezi kujua, labda alikuja Nabi si ameishi Tanzania. Kwa hiyo maybe pengine ametamani
Niliwaona, lakini niliona Chemba. Mlikuwa mnaongea nini?
na Nabi. Nabi naye alikuwa hatujawahi kuongea, tulisalimiana kama kawaida.
Au ni familia?
Tulikuwa tumekaa karibu, ni kweli mimi na yeye tulikuwa tumekaa sehemu ya VIP together na tukasalimiana kama kawaida, lakini hatukuongelea lolote.
Yeah. Juzi, asante.
Just salamu.
Juzi wakati wa mechi ya fainali ulikuwepo, na kwanza mimi nikupongeze. Unajua lazima mtu mpongeze akiwa hai eh? Mimi nimekufahamu kwenye kazi, ucharikaji wako. Nimekuwa Zanzibar mara kadhaa. Ile mechi dhidi ya Stellenbosch nilikuwepo, niliona hatujapata muda wa kusalimiana, ulikuwa resi. Wewe ulikuwa unaangalia kwamba yule ndio friji kwa sababu umekuwa ukinifuatilia pia YouTube. Lakini kazi unayofanya ni kubwa kuhakikisha una masuala yote ya transportation pale, unaenda kupokea wageni, unawaisha wa Simba pale na mambo kama hayo na wageni wengine wote. Hata juzi ulimpokea pia kocha wa Azam Rachid Taoussi na wengine. Unafanya kazi kubwa sana kwenye huu mpira. Kwa hiyo unajua vitu vingi sana kwenye huu mpira. Juzi bana Azim Dewji aliongea kitu. Alikuwa mfadhili wa zamani wa Simba mara baada ya fainali ya Simba dhidi ya wale jamaa RS Berkane, akaulizwa akasema Feisal anakuja Simba. Alisema haya maneno, na Azim is one of the icon ya Simba Sports Club kwa sababu 1993 aliwapeleka Simba fainali dhidi ya Stella Abidjan, lakini hawakufanikiwa katika uwanja wa Uhuru. Kwa neno lake akizungumza inatengeneza pia notions kwa watu kwamba is it possible kwa Feisal kwenda? Leo hii wewe umesema unatamani kuona Feisal anaenda Simba asiende hizi timu. Ile kauli ya Azim ina lolote ndani yake?
Kauli ya Azim, labda Azim kuna kitu kaona upande wake, lakini mimi siwezi kuliongelea hilo kwa sababu mimi naheshimu Azam Football Club kwa sababu ile ni mchezaji wao na wana contract naye na naishi nao vizuri, kwa sababu sitaki nizungumze kitu nika watu wakanielewa vibaya. Azim mimi kaongea hivyo, Mimi siwezi kuliongelea hivyo kwa sababu najua nini maana ya sheria ya michezo na najua nini maana ya sheria ya mchezaji katika klabu yake.
Ndio.
Kwa hiyo mimi siwezi kulizungumzia hilo wakati sijaona kitu chochote. Kwa hiyo Azim ana haki yake ya kuzungumza nalo litakaye kwa sababu yeye yuko free. Kwa hiyo yeye yuko huru.
Yuko yes, while yuko free, yuko wewe umefungwa.
Lakini mimi upande wangu mimi naongea, mimi upande wangu naongea kiuhalisia. Naongea kiuhalisia ile ambalo nimeliona. Kuhusu swala la pesa siwezi kuliongelea jingine lolote ambalo sijaliona ambalo limetokea.
Hii tunaoambiwa sasa, jamaa Feisal anatembea na najua unaongea kisheria sana. Mitego unaoikwepa friji bovu, mishale unaoikwepa ni mizito mno. Ingekuwa mtu mwingine kukaa kwenye hicho kiti leo, jasho lingeshamtoka. Lakini mimi nikupongeze, nikupe kongole kwa namna ambavyo mishale unaikwepa na unafanikiwa. Wewe ni kama nungunungu bwana. Nungunungu akipikwa anaingiza kichwa hivi. Kwa hiyo hongera sana. Feisal tumeambiwa sasa hivi bwana anatembea na mikataba. Anatembea na mkataba wa Yanga, anatembea na mkataba wa Simba. Mkataba wa Yanga unasema milioni 40 mshahara ambao utakuwa na bonus akifunga goli na akitoa assist, lakini pia kuna milioni 700 ambao anawekewa pale kwa ajili ya kwenda kununua ule mkataba wake kwa maana pale Azam FC. Lakini pia Simba Sports Club unaambiwa ameweka milioni 850, huku pia wakiwa wameweka mkataba wa milioni 50 kwa mwezi kwa maana salary ya Feisal Salum, huku pia ikizungumzwa kwamba Feisal Salum atakuwa anapata bonus, hoteli, gari kali na vitu kama hivyo. Mikataba imefikieni mezani, imekuja mezani kwenu ama ni anatembea nayo kwenye mabegi yake?
Mimi ndo kwanza nimekusikia wewe sasa hivi unazungumza hilo.
Ah, Babu Ali.
Nimekusikia mimi ndo nimekusikia unazungumzia hiyo kama kuhusu kuna mikataba anatembea nayo kwenye gari.
Come on Babu Ali.
Na mimi ninavyojua mara nyingi Feisal mambo yake yote lazima atamwambia bi mkubwa wake.
Basi mpigie simu hapo.
Na akimwambia bi mkubwa wake na mimi nitajua. Kwa hiyo mimi baba watoto kasafiri yuko nje ya nchi sasa hivi.
Mpigie mama watoto Simba. WhatsApp zinapokea.
Sasa hivi yuko kwenye mazingira ambayo hawezi kupokea simu. Najua yuko wapi.
Simu yako anashika chapu, si baba.
Yuko mazingira mengi, yuko sehemu ambayo yupo nikimpigia WhatsApp call direct hawezi kuongea.
Lakini sasa kudokeza. Lakini si mnaongea kama familia, as a family.
Na chat naye voice recording, yeah of course, lakini mida yake mara nyingi inakuwa usiku. Anakuwa anatulia.
Hajakudokeza chochote kuhusiana na mikataba ya pesa.
Hamna, kwa sababu mimi ni mtu wake wa karibu na lazima ataniambia. Mpaka sasa hivi hakuna kilichoendelea.
Mmeambiwa msiongee chochote na mwanasheria, mmebanwa.
Hamna, hajatuambia mtu kitu, lakini mimi naongea kiuhalisia, hakuna chochote ambacho nimekiona na ambacho kimetokea mpaka muda huu.
Lakini hizi habari zinavuma sana upande wa Kariakoo.
Habari zinavuma kila sehemu, yani pande zote mbili zinavuma. Kwa hiyo sisi mimi nimetulia naangalia tu.
Angalia hiyo movie.
Naangalia. Kwa hiyo mimi na sipendi kukuficha, mimi napigiwa simu nyingi tu na watu.
Unawajibu kama hivyo ambavyo unaongea na mimi au hujawahi kuongea kabisa?
Naambia ninachowajibu naambia mimi nimekusikia wewe unazungumza, mimi sina taarifa yoyote. Ndio ninavyowajibu. Yeah, kwa sababu sitaki kuzungumza taarifa ambayo si ya kweli.
Haina uhakika.
Yeah.
Sababu wewe ni icon, wewe ni mtu mkubwa.
Kwa hiyo mimi mara nyingi mtu akiniambia naambia hicho kitu hamna.
Wewe ni public figure bwana.
Yeah, naambia hicho kitu hamna na sijawahi kusikia. Kwa hiyo watu wananiambia nakwepa, lakini sikwepi, naongea kiuhalisia.
Ila ndani unajua.
Siwezi kujua ndani, nitajua vipi ndani wakati nimeshaongea silielewi hilo swala.
Yaani hapo kisheria ni kwamba unatengeneza daraja alafu unawaacha watu dilema, kwa sababu Azam wana mkataba na Feisal wa mwaka mmoja na miezi kadhaa, lakini mkataba unaweza hata ukiwa na miaka mitatu mkataba unavunjwa tu. Nimeambiwa Mohamed Dewji sasa hivi Fadlu Davids amemwambia moja ya vitu ambavyo navihitaji ni Feisal Salum. Yaani sawa utaniboreshea mkataba ili nisiondoke, kuna timu zinamfuata pale Fadlu, lakini amemwambia namhitaji Feisal Salum kama mbadala wa Jean Charles Ahoua katika eneo la mwisho namba 10, kwa maana anatamani zaidi kupata mnyumbulifu kama Feisal Salum. Na Mo amesema vivyote, mchezaji yoyote mnayomtaka niko tayari kutoa pesa. Na of course yule ni bilionea, kijana Afrika namba 1, kwa hiyo hela hiyo ipo, ana uwezo wa kufanya chochote. Juzi amezungumza moja ya wasimamizi wake Jasmine Razak, unafahamu mama yule?
Namfahamu. Namfahamu.
Eh?
Namfahamu.
Si mnaongea vizuri?
Yeah.
Sasa Jasmine Razak anaulizwa na moja ya chombo kwamba kuna taarifa ambazo awali zilisema kwamba Feisal Salum katika mkataba wake kuna kipengele kinasema kama ataondoka Azam na ataenda klabu nyingine hapa nchini, lazima Yanga wapatiwe bilioni 1, Azam wampatie Yanga bilioni 1. Yaani kwa maana Feisal hata kama amenunuliwa milioni 700 na Azam, lazima Azam waingie mfukoni wampe Yanga bilioni 1 kwenye mkataba. Sasa juzi anapigiwa simu Jasmine Razak akasema hiyo haipo kwenye huo mkataba. Hawa wanaotengeneza hizi habari kina nani? Na ni kweli kwamba kuna mkataba namna unaongea hivyo?
Mimi kwanza mkataba wake sijawahi kuchungulia.
Pesa.
Mkataba wake atabakia kwa kwake yeye. Unajua mkataba ni kama passport yako.
Kweli.
Mkataba ni kama pasipoti yako. Pasipoti yako inabakia kwa yako wewe tu. Ni kwa matumizi yako wewe mwenyewe. Sawa? Kwa hiyo ni sasa na pasipoti yako ambayo anatakiwa kuiangalia ni immigration officer, then mkataba wako ambaye anaweza kuangalia ni mwanasheria wako. Mwingine ukiamua kumuonyesha ni wewe mwenyewe kwa mapenzi yako, lakini hii inatakiwa ni personal yako wewe mwenyewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukifahamu mapenzi yako, kama umeonyesha wife wako, ni mahaba yako wewe, lakini ile ni kama immigration officer anatakiwa kuangalia passport yako, ndio yeye anatakiwa kuhusika kuangalia iko sahihi haiko sahihi, na mkataba anatakiwa kuangalia mwanasheria wako ambaye ana deal na yeye kwa kila kitu katika mambo yako.
Ndio. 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 Kwa hiyo Yasmin Razak kufahamu mkataba wa Feisal Salum kuhusiana na hiyo bilioni 1 haipo, yeye ana deserve kuzungumza kuliko wewe.
Maybe
Kwa sababu yeye ana mkataba ule anausoma na yeye amemsaidia katika masuala mengi ya kisheria.
kama yeye kaongea hivyo, basi yeye atakuwa anajua zaidi.
Lakini kwa nini awekewe mkataba hivyo kwa?
Sijui vipi, lakini kama huyo mwanasheria wake kaongea hiyo, inaweza kuwa yeye ndo anajua zaidi. Ndio maana akakwambia mkataba anajua mwanasheria na mhusika mwenyewe personal.
Wewe kama baba, sasa tumalize Feisal Salum msimu huu kama endapo hutaona amevaa jezi nyekundu na nyeupe akavaa ya kijani na njano, utakuwa kwenye hali gani?
Siwezi kujua kwa sababu yule mchezaji popote anaweza kufanya kazi, lakini mimi ushauri wangu mimi, sehemu ambayo umeshafanya kazi na umeondoka na umeenda sehemu nyingine, jaribu kuangalia upande mwingine, inakuwa better.
Unadhani Feisal akienda Simba anaweza akaenda kusaidia kitu, akaofa kitu gani, na yeye pia kwenye career yake kitu gani kitaongezeka?
Feisal ni mchezaji mkubwa, akienda Simba, Feisal Simba itakuwa inatisha. Feisal akienda Simba itatisha kwa sababu Simba inahitaji huduma ya Feisal. Wanamtaka mtu kama Feisal. Kwa hiyo anapoenda pale Simba itabadilika pengine tofauti na sasa hivi.
Nafasi hiyo ataweza kuipata kwa first 11, maana tayari watu washashikana pale.
Feisal anacheza timu yote Tanzania, hata Europe anaweza kucheza Feisal kwa sababu kiwango hicho anacho.
Hata Europe.
Yeah, of course anaweza kucheza.
Wewe unaungana ile kauli ya Emmanuel Amunike, kocha wa timu ya taifa ya Tanzania, Nigeria huyo, alisema Feisal Salum akituliza kichwa anacheza hata Barcelona.
Yeah, kwa sababu mpira anajua. Mpira anajua.
Kwa hiyo aende Simba kama daraja la kumpeleka Europe.
Yeah, of course, kwa sababu Simba katika timu za Tanzania ambazo timu ambayo haina mambo ya kumkaba mchezaji ni Simba Sports Club.
Ndio.
Simba hata kama amekusajili mwaka huu, ndani ya miezi 6 ikija ofa nzuri wamekubaliana na wanakutoa tu.
Hata miezi 6 tu.
Hawana shida. Ni watu ambao wanapenda maendeleo ya mtu. Hawana ile mambo ya kumkaba mtu yani.
Yanga.
Yanga mambo yao siwezi kuyajua, sitaki kuongelea. Mimi naangalia jinsi ile, kwa sababu mimi naangalia jinsi wachezaji walipokuwa wanaingia. Nimeona hayo wachezaji wengi tu wa Simba ambao walienda pale then wakapata contract nje, wameenda baadaye kumaliza kule, wamerudi tena pale wakaendelea na wamewapokea.
Ndio.
Hao wengine sijawahi kuona mambo yao.
Simba wako free kuachia wachezaji.
Yeah, Simba kidogo wanaishi kizungu zaidi.
Wow, wanaishi kizungu, umeongea vizuri, lakini pia kimataifa Simba utofauti wao na timu nyingine hasa kwenye rank wako nafasi, lakini pia ushindani wao wa ile back to back pengine inaweza kumuinua na ikawa favorite zaidi kwa Feisal tofauti na sehemu nyingine.
Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Timu zote wanashiriki ma CAF Champion, wanashiriki Confederation.
Yes.
Timu ambayo naiogopa kwa Tanzania ni Simba. Huo ndio ukweli, tukubali tukatae.
Na timu zote za shirika, lakini timu inayoogopwa ni Simba.
Wanaiogopa Simba kwa sababu Simba ni mjanja katika haya mashindano na amefanya maajabu mengi tu. Sawa. Kwa hiyo wao timu zote wakiwa wanacheza wanajua bado wanacheza na Simba bwana. Yaani wanakwambia hata watoto wale ambao wamezaliwa miaka 20 iliyopita kimataifa, 20 sio 20, 20, 25 wanajua Simba tu. Wengine hawajui kwa sababu walikaa miaka mingi hawajacheza hayo mashindano.
Ndio.
Kwa hiyo almost watu wengi wanajua Simba ni timu ambayo inatisha na wanaelewa wenyewe. Na kama hakuna mbinu zote zinazofanyika katika mipango hii, Simba alikuwa anatoboa tu mara hii.
Kwenye ile ambayo wacheza juzi na Berkane kuna mbinu chafu nje ya uwanja.
Yeah, alikuwa anatoboa, lakini mipango simefanyika, simeonekana, ndugu mwandishi, imeonekana hiyo kila mtu kaona.
Na mimi nimeona.
Yaani Simba ilikuwa mechi anatoboa, lakini ndio hiyo wale hawawezi kukubali. East Africa wale wako nafasi ya chini kuliko East Africa, hiyo ngumu. Lakini kila kitu tumeona na mambo yametokea, ndio hivyo.
Kwa mfano Feisal Salum angekuwa Simba pale, zile nafasi zinazopotea angezikuwa anaziweka.
Si fair mpira anajua.
Kuna nafasi ile ya Kapombe ile ya mwisho ile, we watu wakashika vichwa huko.
Hata Kapombe alijitahidi, lakini this is game kwa sababu hata kuna mechi kibao Kapombe anasaidia Simba.
Kavaa vizuri, yeah, sure.
This is a game, mimi nasema ni part of game kwa sababu alijitahidi, lakini kuna mtu aliingiza mguu pale, referee aliona, lakini referee akakausha.
Yeah. How can you differentiate between Feisal and Jean Charles Ahoua kama ndio muda ule wa kucheza kupewa nafasi?
Mimi namwanzisha Feisal.
Na unamtofautishaje na kwa nini unamwanzisha Feisal?
Feisal anaweza kwanza, Feisal anapiga mbali. Feisal anapiga mbali, anaweza kupiga mita 50 na kupigia kitu na anakufunga. Sawa? Alafu Feisal ball nature bwana. Mpira wake nature. Sio kama sio kusema huwa achezi vizuri, anacheza vizuri naye. Lakini Charles Ahoua na Feisal na wakikaa pamoja ndo kabisa utaona shughuli utaiona.
Itakuwa balaa.
Itakuwa balaa kwa sababu huyu anaanza, huyu anamsubiria, ndio hivyo.
Sasa Mutale atacheza wapi?
Atacheza naye kama mchezaji. Hamwezi kucheza nyote katika timu. Lazima kuna game, kuna kupumzika, kuna mechi za rough game unamtia mtu wa rough, kuna mechi za soft unamweka mtu wa soft. Hamwezi kucheza zote. Wachezaji wanatofautiana, kuna yule ambaye anacheza kwa high speed, kuna mwingine anacheza kwa low speed. Kwa hiyo kama kocha unatakiwa uwe mbunifu wa kumjua mchezaji huyo nimweke game gani, mchezaji huyu nimweke game gani.
Feisal ana nini? Ahoua hana. Ahoua ana nini? Feisal hana.
Feisal kifupi nimezungumzia hiyo, Feisal anacheza vizuri zaidi.
Yani in terms of technically, tactical, Feisal ana kitu gani cha kumzidi Jean Charles Ahoua?
Feisal ni mwepesi kidogo. Alafu yuko vizuri, kifupi yuko vizuri, yuko flexible, ananyumburuka sana.
Flexible.
Ananyumburuka sana.
Zile second ball zile anaweka.
Ananyumburuka sana Feisal. Ananyumburuka.
Ahoua ni mgumu.
Anajitahidi naye Ahoua, sio mgumu, anajitahidi.
Lakini he is not much flexible, right?
Yeah, ni kweli.
So kama Feisal Salum ambapo anakuwa flexible.
Yeah. Yeah.
Na kwa hiyo hapo inabidi tu Feisal asimame namba 10 pale. Alafu Ahoua atoke pembeni au acheze pacha.
Yeah. Mimi napenda wakicheza pacha itakuwa bei nzuri zaidi.
Wataua watu.
Wakicheza pacha itakuwa vizuri zaidi.
Kuna mtu ataleta timu.
Kwa sababu kila mtu ana sifa zake. Kila mtu ana sifa zake.
Kuna watu wataleta timu kweli kwa mtindo huo?
Watakuwa hawezi kuleta.
Eh?
Hawezi kuleta, atajua anakufa.
Yaani una Feisal, una Ahoua, Mutale amechanganya na uwalaza wake. Kule nimeambiwa kuna bwana mdogo Musa Conte linaletwa kutokea kule Sfaxien. Alafu nimeambiwa wanahangaika saa hizi kupata striker mwingine tena kule Libya. Inawezekana mtu akala 8 hapa.
Itakuwa tishio.
Hiyo Simba itakuwa tishio.
Itakuwa tishio sana.
Kwa Simba kuchukua ubingwa wa Afrika itakuwa sio kipengele.
Sio kipengele. Labda kutumike mbinu za last day, wao wenyewe wale watu wa CAF champion waandae mipango yao ambao wanaandaa.
Ndio.
Lakini kama sio mipango ya kuandaa inakuwa hakuna ujanja janja.
Ndio. Kwa kama itatokea sasa Feisal mambo atakamilika huko na atakuja kuomba ushauri nyumbani, baba mimi ni hizi timu ziko mbili, mimi nataka nyie mniambie niende wapi, maslahi haya hapa. Wewe utamshauri aende wapi?
Kwanza mimi nitamuuliza na mimi nitamuuliza swala langu. Kabla sijamshauri nitaambia wewe mwenyewe unataka kucheza wapi? Jibu atakalonipa na mimi nitaangalia kama jibu lake liko sahihi nitamwambia okay. Nikimkuta jibu lake limeenda wrong nitamwambia no, nenda hivi, fanya hivi.
Yaani ukikuta anakuambia yeye anataka aende Yanga, utamwambia nenda Simba.
Nitaambia usiende Yanga. Kwa nini? Nitaambia kwa sababu Yanga umeshacheza.
Akikwambia sasa baba, maisha haya, hela nyingi hizi.
Sidhani kama hao Yanga wanaweza kutoa hela ambayo naye Simba akashindwa. Si umesema hela ambayo Simba ametoa na Yanga umesema hii.
Kwanza sasa hivi Simba anaongoza kwenye mbio hizo.
Sasa basi ataenda kwenye hela nyingi. Lakini the end of the day mpaka Azam nao wamekubaliana ndio itakuwa
Hawana baya Azam kwenye kuachia mchezaji baba Babu Ali, hawana baya wale.
na baada atakuwa maisha yatakamilika.
Wewe Feisal Simba anavaa.
Siwezi kujua, siwezi kuliongelea hilo. Ninaliongelea hilo mimi kuhusu ya Azam wakiwa wamekubali watamalizana tu wenyewe.
Kimzana amefurahi kule nyuma. Wewe mbona umefurahi mjo hapa?
Na nani la kushuti wewe cameraman?
Sasa amesema kitu cha mwisho umesikia kizungumzia kwamba kama Feisal ataenda mezani kwa kuonyesha mikataba, yeye atamwambia nenda Simba usiende Yanga.
Sawa, jambo zuri.
Wewe unafurahi?
Nataka nilie.
Sasa unaua una Feisal utaanza nani? Okay.
Mtoto anaweza kuanza.
Wote wanaweza kuanza kwa wakati mmoja. Ana
Si umemsikia alivyokuambia? Mimi niliongelea nini?
umesema hivyo hivyo.
Sasa mimi najua mpira kama Kai.
Au uko vizuri sana. Unamzidi K mpira wewe.
Siwezi kusema nimemzidi.
Unamuogopa.
Siwezi kusema nimemzidi. Mimi nimesema nilichoongelea mimi na K alichoongelea yeye na mimi niongelea hicho hicho. Nimekwambia anaanzisha wote wawili.
Lakini mzee wangu Face umri unaenda, inabidi sasa akimaliza mpira aende nje.
Bado umri unamruhusu Fe. Fe ana 27 ndio kwanza bado mdogo.
Yuko kitu gani cha kujifunza? Fei analewa?
Lewi Fe.
Hajawahi kunywa hata kidogo.
Hajai kunywa.
Anavuta ndumu.
Havuti.
Anahangaika na wanawake?
Anahangaiki.
Anawahi kula?
Kula nini?
Anawahi kula na kulala?
Ana ya, fe hana mambo ya starehe, akimaliza mazoezi kwa nyumbani kwake.
Ameoa?
Bado hajaoa.
Anaishije kwa ile hali na yuko mbali na familia?
Kwa sababu bado yes, bado ni yuko kempu, yuko kambini.
Kwa anapokea sana simu ya mama, anapewa sana ushauri.
Yeah.
Bana, hakikisha unaacha 1 2 3 4 na anazingatia.
Na alafu hana mambo yale ya, hana mambo ya ajabu.
Yeye kusikia sikia hilo. Ana mambo ya ajabu.
Anajielewa mwenyewe, anajua nini nafanya.
Kwa mzee wangu unanenepa kwa ajili ya pesa.
Of course. Mwili unakuja.
Nakula vizuri.
Si ananitunza bwana mdingi wake.
Kuna watu wanakimbiaga wadingi.
Mimi na yeye tuko peace.
Uko peace.
Tuko vizuri, nashukuru. Siwezi kusema
Kitu gani ambacho mpaka sasa hivi Feisal unajivunia ukiacha tu na kula kula, vitu gani ambavyo unajivunia nacho?
kwanza ananiheshimu, hajawahi kunidharau, ananiheshimu. Ananiheshimu. Si niko na mzee wake bwana. Kwa nini anivunjie heshima? Akinivunjia heshima mimi kanivunjia mzee wake. Kwa hiyo yuko na mimi vizuri na amenikubali.
Maisha aliyoboreshea kule nyumbani vipi? Sasa.
Mambo mazuri tu alhamdulillah.
Nakula mafuta
Tunakula vya mchemsho.
vya mchemsho.
Mchemsho sana.
Au sio?
Mafuta sio mazuri kiafya.
Nakula vya mchemsho lakini vya gharama hivyo.
Hapa kawaida tu.
Unaambia nini wazazi wengine kuhusiana na namna kulea, kukuza vipaji, hasa kukubali watoto wakiwa wanataka kwenda kwenye mpira usiwazuie?
Elimu muhimu kusomesha watoto vizuri. Mtoto anasoma huku anacheza mpira, kwa sababu yote yanakusaidia. Kwa sababu ukiwa umesoma nayo inasaidia hata kwenye interview. Unaweza ukiwa bonge la big players, unapoenda nje ya nchi unatakiwa uongee English. Kama ukiwa hujui English nao ni tatizo. Inabidi uwe na mkalimani pembeni. Kwa hiyo kusoma ni nzuri.
Kuna kitu nilisahau. Kuna kitu nilisahau bwana. Dakika moja tu, K yule pale nyuma kamera. Mama yake Feisal alisema mama yake ni pepo yake. Mungu alafu mama.
Pepo yake mama ya.
Sasa mama kama ni pepo, mama ndo ana sauti kwa Feisal.
Ya. Kweli.
Ameenda kuomba msamaha huko mama.
Na nani?
Na watu ambao walimfanya Feisal akapitia maisha magumu.
Wameenda kumuomba lakini hawajaongea kwenye media, wameenda kuomba wameomba pembeni. Lakini mimi naliongelea.
Walienda nyumbani kuomba kwa mama.
Sitaki niliongelee wameenda wapi, lakini nasema wameenda kuomba radhi. Lakini hawezi kuliongelea kwenye media hilo. Lakini beta wangeongelea watu wakajua nini wamefanya. Lakini sasa wananiambia ni siwezi kuliongelea kama nimeona, lakini mimi najua.
Uliwaona? Walikuja pale.
Sitaki kusema walienda wapi, walikuja wapi, lakini walikwenda kuomba radhi.
Walikubaliana.
Kikawaida binadamu, mtu anakukosea unaweza kumsamehe kwa sababu Mungu anasamehe na binadamu nao unatakiwa usamehe. Na sisi binadamu tunajifunza kutokana na Mungu. Kwa hiyo kumsamehe mtu ni swala la kawaida tu.
Sasa ilibidi ile jambo lifahamike, eh? Kama walikubaliana.
Ni vizuri wangezungumza kama vile walivyozungumza mwanzo katika media, wangezungumza vizuri katika media kama tumeomba radhi 1 2 3, lakini hawakutaka kuliongelea hivyo.
Na wewe kama baba unadhani mama si anakuambia amewasamehe?
Yeah, of course amewasamehe, hana shida. Yeye kusamehe kasamehe, hana kinyongo na mtu.
Kwa yuko huru tu mchezaji akacheze popote.
Kuhusu swala la uhuru ni maamuzi ya yeye mwenyewe mchezaji. Yeah, yeye mwenyewe. Hawezi kuingiliwa sana, anatakiwa atapewa ushauri tu, lakini yeye mwenyewe anajua. Na yeye si mkubwa yule, anajua hapa kuzuri huku kubaya, anaelewa.
Ndio.
Yeah.
Bana, mimi nikushukuru sana. Una neno lolote la kuambia watazamaji ambalo sijakuuliza?
Amna, sina neno lolote kuambia.
Hauna biashara yoyote tukutangazie bwana hapa kwenye mitandao?
Mi business, mi naeleweka. Mi biashara yangu na deal na mambo ya transportation, mambo ya usafirishaji kwa Zanzibar, na deal na mambo ya foreigner au wenyewe wa Tanzania, na watu tofauti.
Ndio.
Nafanya hizo kazi.
Oh, maforena wakiingia wakuone.
Yeah, na deal nao mimi. Na deal na mambo ya wazungu hao, na kufanya kazi na Tanzania wenzangu. Na wewe mwenyewe nafikiri umeona shughuli zangu ambazo nafanya na umeziona.
Mimi nimeenjoy nilipokuja sana.
Najivunia na experience hizo shughuli za kazi kwa sababu nilifanya kazi na company katika kampuni ya tour, kwa hiyo nina very experience au na karibu 20 years katika hiyo biashara, kwa hiyo nina experience.
Sasa tayari umesha mobilize, una wadau ambao tayari wanakufahamu na wana namba zako na mawasiliano yako, akikuhitaji wanakupata. Sasa wanakupataje kwa wale ambao wanaingia kwa mara ya kwanza?
Mimi kunipata kwangu namba yangu ya simu inapatikana
Ipi ambayo ndo ya wageni, sio ya kupigiwa pigiwa?
hii ambayo niko nayo, hata wewe ambayo unaitumia ndio hii.
Waambie sasa watu wanakusikiza kutokea Europe sasa hivi hapa. Watu wanatokea Oman, wanatokea Dubai, wanatokea UK, wanatokea France, wanatokea kila sehemu.
Okay, mimi na namba yangu na ambayo natumia katika business ni +255 777 48 0003, namba yangu ya kazi.
Hiyo watairudia sababu siko kwenye video, wataipata kwa uzuri.
Yeah.
Baba, kushukuru sana bwana, wish you all the best na nashukuru sana kwa kunipa muda mkubwa sana leo. Of course, sio interview, ni kipindi.
Yeah, ni kipindi.
Umeenjoy kipindi?
Nimeenjoy.
Umekupa mishale lakini eh?
Sijakwepa mishahara, nilikuwa najibu kutokana na ninavyojua.
Umenyooka.
Nimezungumza vizuri tu.
Umefurahia interview?
Nimefurahia interview nzuri.
Asante sana.
Okay, nikutakie siku njema.
Tuko pamoja bwana, tuko pamoja. Eh bwana, babake Feisal amesema yeye kama baba yake Feisal anatamani Feisal avae nyekundu na nyeupe. Na amemwambia Mohamed Dewji, hela unayo, hakikisha Feisal na Jean Charles wao wanacheza pale mbele. Yeye kama baba atashauri Feisal aende upande wa Simba. Nyie Simba mnashindwa nini sasa? Kama baba amesema yeye atapiga debe bana Feisal bana, wewe achana na njano na kijani, nenda kwenye nyekundu na nyeupe, na ukienda huku kuna faida hizi na hizi na hizi na hizi. Kwa hiyo Simba mmepewa kodi nyepesi sana hiyo. Endelea kusubscribe, gusa alama ya kengele. Tumepata interview ya kufungia mwaka. Hii ni ya kufungia. Nyuma ya kamera alikuwa director K Mziwanda.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.